Good morning Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa hichi cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe 4 mwezi wa 6 mwaka 2025, na waalika kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza uwe na habari hizi ya kila siku. Mwananchi ndo gazeti naanza nalo mezani hapa kubwa katika kurasa za mbele wakituambia Chauma yaja na sababu tatu kuikabili CCM. C4C iko jijini Mwanza, habari iko ukurasa wa 6. Kassim Majaliwa aonya vijana viashiria vya kochokochoko, habari iko ukurasa wa 2. Ni kizungumkuti serikali ya Askofu Gwajima ngoma bado ngumu, polisi wavamia kanisani, waumini wasimulia waliopitia. Gwajima hajulikani alipo, waumini waweka kambi nje, Bagonza atema nyongo, Kamanda Muliro atoa kauli, habari yake iko ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Mwananchi. Bei vifurushi bima ya afya vya zua balaa, habari iko ukurasa wa 7. Wasawa sasa kupewa mradi mwendo kasi, habari iko ukurasa wa 4. Ni wazao sasa kupewa mradi wa mwendo kasi, habari yake iko ukurasa wa 4. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata gazeti la Nipashe ya kurasa za mbele wakituambia matumizi P2 yazua jambo madhara 10 yaanishwa, habari iko ukurasa wa 2. Rufani hukumu ya kesi binti Oyombo yaanza kuunguruma, habari iko ukurasa wa 4. Serikali yakubali kuilipa IPTL bilioni 8.5 badala ya trilioni 4.9, habari yake iko ukurasa wa 5. Vigogo chama cha demokrasia na maendeleo Chadema wajifungia Dar es Salaam, habari iko ukurasa wa 2 na wa 17. Patashika kanisani ya kanisa la Askofu Gwajima, askari polisi watanda, Kamanda Muliro akiri kuna watu wamekamatwa. Askofu Bagonza akosoa uamuzi kufuta kanisa, habari yake iko ukurasa wa 4. Selimundu janga watu milioni 10.2 nchini waishi na vinasaba vyake, habari iko ukurasa wa 3. Feitoto aibua Azam ya zita Simba Dar es Salaam Yanga Afrika na Kaizer Chiefs, habari kwa ukurasa wa 22. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata gazeti la Uhuru kweli daima wenye kurasa za mbele wakituambia Emmanuel Nchimbi kitabu cha mzee Songa Mbele kitakuwa rejea, habari kwa ukurasa wa 2. Waziri atoa mwelekeo wa matumizi nishati mbadala, habari yake iko ukurasa wa 4. Waziri mkuu vijana msikubali kutumika, habari iko ukurasa wa 4. Msajili hazina awaibua wachumi gawio bilioni 900, habari iko ukurasa wa 8. Ilani mpya ya Chama cha Mapinduzi CCM 2025-2030, vifo vya wazazi watoto wachanga kupungua, habari iko ukurasa wa 2. Tanzania Japani kushirikiana uwekezaji biashara ya kaboni, habari iko ukurasa wa 4. Achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata gazeti la Raia Mwema kurasa za mbele wenyewe akituambia Samia agusia vikwazo urais, habari iko ukurasa wa 4. Padri Kitima shukuru Mungu, habari iko ukurasa wa 7. Siku 58 za moto Chama cha Mapinduzi CCM, habari yake iko ukurasa wa 2. Mkandarasi atishia kung'oa milango, habari iko ukurasa wa 4. Gazeti la Majira ndo nakwenda kulikamata hapa ikiwa leo tarehe ni 4 mwezi wa 6 mwaka 2025, kurasa za mbele Majira wakituambia kukuza vipaji, kujenga ujuzi, vyanzo maendeleo ya vijana kijamii na kiuchumi, habari iko ukurasa wa 15. Rais Samia kukabidhiwa gawio Juni 10 Ikulu Dar es Salaam, habari iko ukurasa wa 3. Na Daktari Doto Biteko azindua mkakati wa taifa wa mawasiliano ya nishati, habari iko ukurasa wa 4. Polisi, Askofu Gwajima afuate utaratibu kisheria, habari iko ukurasa wa 4. Makada wawili chama cha demokrasia na maendeleo Chadema watimkia ACT Wazalendo, habari iko ukurasa wa 4. JKT atoa wasiwasi wazazi kuhusu mafunzo, habari iko ukurasa wa 4. Padri Kitima aongoza ibada ya kushukuru Dar es Salaam kwa kutoka hospitali, habari iko ukurasa wa 4. Uelekeo ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa kurasa za mbele wenyewe wakituambia watiania wasio na sifa kukutishwe Chama cha Mapinduzi CCM, habari iko ukurasa wa 15. Ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM 2025-2030 ni kicheko kwa vijana, habari iko ukurasa wa 4. Mzigo kuanza kusafirishwa Dar es Salaam Dodoma kwa SGR, habari iko ukurasa wa 4.
Kazi iendelee wa machinga ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa, huku kurasa za mbele wakituambia Daktari Jonas, ushiriki wa Tanzania jukwaa la dunia waongezeka, habari iko kurasa wa pili. Padri Kitima aongoza ibada ya shukrani, habari iko kurasa wa 4. Bima ya afya kwa wote sasa yaiva 2025 2026, habari iko kurasa wa 4. Kassim Majaliwa ataka ushiriki wa vijana biashara ya kaboni, habari iko kurasa wa 4. Mwanahabari ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa kurasa za mbele wenyewe akituambia urais CW2 wajumbe wa hapa kwenda na jina la Lea Ulaya, habari iko kurasa wa pili. Madiwani watu tumechelewa kuletewa dedi michuzi kwa utendaji bora, habari iko kurasa wa pili. Waziri mkuu atoa neno kwa vijana, habari iko kurasa wa pili. Kapinga vitongoji 280 Arumeru Mashariki vyakiwa na umeme, habari ikiwa na kurasa wa 4 katika gazeti hilo. Achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata gazeti la Mtazamo Mpya kurasa za mbele wenyewe wakituambia vigogo chama cha demokrasia na maendeleo Chadema wa timu ACT Wazalendo, habari kwa kurasa wa 3. Kafulila kuongezeka bajeti ya kilimo kunapunguza umaskini nchini, habari kwa kurasa wa 5. Macho na masikio yote kwa Mwigulu bungeni leo, habari kwa kurasa wa 4. DC Kiswaga tangaza kumvaa Lukuvi ubunge Isimani, habari kwa ukurasa wa 4. Kassim Majaliwa atoa agizo kwa halmashauri, habari kwa ukurasa wa 3. Majaliwa wekeni vituo vya kuchakata taka katika maeneo yenu, habari kwa ukurasa wa 4. Vitongoji 284 Arumeru Mashariki vyafikiwa na umeme, habari kwa ukurasa wa 4. ACT Wazalendo wapinga kufungwa kanisa la Gwajima, habari kwa ukurasa wa 3. Ofisi ya msajili hazina yalenga kukusanya trilioni 1 mapato yasiyo na kodi, habari kwa ukurasa wa 3. Upatikanaji matibabu ya kibingwa ya moyo nchini umeokoa maisha ya watu wengi, habari kwa ukurasa wa 3. Raia Tanzania ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa, huku kurasa za mbele wakituambia Kassim Majaliwa ataka vijana washirikishwe biashara ya kaboni, habari kwa ukurasa wa 2. Vitongoji 284 Arumeru Mashariki vyafikiwa na umeme, habari kwa ukurasa wa 4. Wizara yashauriwa kutoa elimu katika matumizi ya P2, habari yake iko ukurasa wa 4. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa, huku kurasa za mbele wakituambia vigogo wawili Chadema wajiunga na ACT Wazalendo, habari iko ukurasa wa 20. Padri Kitima amshukuru Mungu kupomponya, habari iko ukurasa wa 2. Kassim Majaliwa vijana ilindeni Tanzania, habari iko ukurasa wa 4. MSD yasambaza vifaa tiba vya akili mnemba, habari iko ukurasa wa 4. Wabunge washauri elimu ya P2 udhibiti wa pombe kali, habari iko ukurasa wa 3. Chama cha Mapinduzi CCM yataka utalii uchangia 20% pato la taifa, habari iko ukurasa wa 3. Mambo manne kuibeba bajeti ya afya, habari iko ukurasa wa 4. Zanzibar Leo ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa, huku kurasa za mbele wakituambia Solaga mabalozi utangazeni utalii, aimiza matumizi ya mbinu bora ya kisasa, habari iko ukurasa wa 2. Mkazi wa Jumbi ahukumiwa kunyongwa hadi kufa, habari iko ukurasa wa 3. Kassim Majaliwa wekeni vituo vya kuchakata taka, habari iko ukurasa wa 3. Pemba yazalisha lita milioni 56.29 za maji safi, habari iko ukurasa wa 4. Mazungumzo chanya yafikiwa kati ya Ukraine na Urusi, habari iko ukurasa wa 9. Busati katika kurasa za mbele wenyewe wakituambia wenye uchu wampoteza ni mnyama aliye na hatarini kutoweka, wengi wanamtaka kwa maslahi binafsi, habari yake iko ukurasa wa 4. Simba acha asimuliwe tu, habari yake iko ukurasa wa 5. Na Jamvi la Habari ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa kurasa za mbele wakituambia DC amvaa Lukuvi, habari iko ukurasa wa 3. Taifa Tanzania hatua salama Afrika Kusini ni kumekucha, gazeti letu likituambia kurasa za mbele DC Monduli amkalia kooni Lukuvi, habari iko ukurasa wa 3. Majaliwa jengeni vituo vya kuchakata taka, habari iko ukurasa wa 3. Shirika la masoko Kariakoo la waita wafanyabiashara, habari iko ukurasa wa 8. Kafu wafungua dirisha la wagombea uchaguzi mkuu, habari iko ukurasa wa 3. Tanzania bora kurasa za mbele wenyewe wakituambia Majaliwa atoa agizo, habari iko ukurasa wa 4. Mauzo ya bidhaa nje ya nchi yazidi kuongezeka, habari iko ukurasa wa 3. DC atangaza kumpumzisha Lukuvi jimbo la Isimani, habari iko ukurasa wa 4.
Na katika michezo na burudani wenyewe wakituambia kila la heri Taifa Stars ya Afrika ya Kusini, habari iko ukurasa wa 8. Ni Yanga Singida Black Stars finali Zanzibar Juni 28, habari iko ukurasa wa 22. Chemaloni Mgundani Mgunje Simba Sports Club, habari yake iko ukurasa wa 22. Bruno akataa ofa Arabuni, habari iko ukurasa wa 22. Kalibakisha winga Barcelona Raphinha, kuna kitu kanena, habari yake iko ukurasa wa 22. Kumekucha katika michezo na burudani wenyewe wakituambia fainali ya CRDB Cup Dar es Salaam Yanga Africa versus Singida Black Stars kupigwa Zanzibar, habari yake iko ukurasa wa 22. Taifa Stars yatua salama Afrika ya Kusini, habari iko ukurasa wa 22. Katika michezo na burudani, Singida Black Stars watoa tambo, habari yao iko ukurasa wa 22. Dar es Salaam Yanga Afrika noma tupu, nani anacheza? Yaweza ratiba ya mechi yake za Juni, Simba aimo, habari iko ukurasa wa 3. Simba Sports Club kakimbia, habari yake iko ukurasa wa 22. Azam FC kubomolewa, habari iko ukurasa wa 4. Kiatu cha dhahabu cha nani, habari yake iko ukurasa wa 22. Hayo ndio yalikuwa magazeti yetu ya leo tarehe ni 4 mwezi wa 6 mwaka 2025. Umeweza kupata kurasa za mbele na za nyuma kupitia chaneli yako pendwa kabisa. Unachotakiwa ni hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Uweza kubonyeza uwe na habari hizi ya kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani.